Utakuja.
Babe, nimekaa nimewaza, nimerudi hapa kwa sababu nakupenda.
Kweli?
Ndio, nakupenda sana.
Sawa kama unanipenda.
Lakini babe, jitahidi basi ufanye kazi. Mimi nipo lazima kukusupport kivyovyote vile.
Nitashukuru sana kama kweli upo tayari kunisupport. Basi sawa, tunaweza tukaenda ndani tukapumzika.
Munyu.
Ndio.
Huyu ndio alikuwa anakusumbua.
Ndio mkuu, ndio alikuwa ananisumbua. Yaani ananidhalilisha Madale nzima. Ananiambia mchuma urefu.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huyu ni mtoto mdogo sana. Leo tutamsilimba mpaka akome.
Na asilimike mpaka Madale washangae.
Atasilimbika mpaka akome. Pia nikwambie kitu kimoja. Unafanya kitu kibaya mno. Hapo atajuta.
Mkuu, nashukuru sana. Mkuu, nakuamini sana.
Sasa tumchukue tumweke pale.
Ndio. Asante mkuu.
Twende kumchukua.
Hii nyama yetu.
Atusumbua sisi.
Sasa
Madale mzima hii. Watatujua sisi ni nani.
Sawa. Mkuu, naomba unisamehe sana kwa sababu nilikosea jinsi ulivyonielekeza. Nachokitaka adhalilike kama jinsi alivyokuwa anadhalilisha mimi.
Huyu ni mtoto mdogo sana. Atadhalilika sana. Sasa tusichelewe, tuondoke. Tuondoke.
Hii kwani huyu nani? Au chizi?
Shehe, vipi shehe wangu?
Poa, kwema?
Kwema bwana.
Habari ya kazi?
Mungu anasaidia. Shehe wangu yule mangi mambo yamenyooka, mke wangu karudi nyumbani. Yaani dawa zako shehe. Aisee, nimekubali vibaya mno.
Lakini nikwambia hapa ndo full stop.
Yeah.
Kwa Madale hii. Ondoa shaka.
Shehe wangu, nashukuru sana.
Nakushukuru sana.
Hongera sana.
Shehe, sijui bwana shehe wangu nikukuze kitu.
Nashukuru sana.
Kuwa na amani.
Mrembo, mambo vipi?
Kwa mzima.
Fresh, inakuwaje?
Safi.
Kitambo sana nilikuwa nakufuatilia. Kwa hiyo nashukuru sana kukutana nawe hapa. Nimetokea sana kukuelewa.
Ndio.
Nataka uwe mpenzi wangu kama utojali.
Sawa, mimi nimekubali. Lakini naomba niwe peke yangu.
Alafu Madale ndio mtaa yangu, umeelewa? Ile gorofa unaona ile pale?
Ndio.
Ambayo nataka kuimalizia huko peke yako kwa sababu nakuelewa.
Konde, nashukuru kwa uaminifu wako.
Mhudumu, Kama kawaida, niletee maji na 7 Up. Alafu samahani, naomba glasi. Poa. Asante. Samahani. Mambo vipi?
Poa.
Nimekuita hapa samahani, lakini kwa kifupi nimetokea sana kukupenda. Toka muda sana nilikuwa nakufuatilia. Nimekupenda, nataka uwe mpenzi wangu kama utujali. Na sio mpenzi tu, nataka uwe mke wangu. Nafahamu sana unayopitia, ila naamini kila kitu kitakaa sawa, na niko tayari kufanya chochote unachokihitaji, kwa sababu na yule mshikaji najua kila kitu.
Mbona imekuwa ghafla namna hiyo?
Ndio kinachokusumbua wewe.
Ndio mkuu.
Siku zote tukikupa kazi, sitaki ushindwe.
Sawa mkuu.
Sasa tutamsilimba.
Alafu sijui unamaanisha nini?
Ni kweli mimi nakupenda. Sio kukupenda, tunataka uwe mke wangu.
Lakini unajua ni kiasi gani ninavyompenda mume wangu, na sijawahi kufikiria hata kumsaliti hata siku moja.
Sawa, ila mimi nataka uwe mpenzi wangu. Tuachane na habari za huyu.
Huu ndio uaminifu unaonionyesha. Sikiliza nikwambie dada, yaani katika wanaume wote waliobaki, mbaki huyu peke yake kwa uaminifu. Ni mwaminifu sana. Sasa sikiliza nikwambie. Asante, nashukuru sana.
Acheni utoto jamani. Sio kila mtu mnayeona anapita mnamweza. Yaani kujidhalilisha mchana kweupe. Mtakuja kuumia mkiwa mna shida na mimi, mtafuteni mchana muda mwingine.
Sikia nikwambie.
Mkuu, ni nini hichi?
Kuna tatizo.
Mbona sio kawaida hii mkuu?
Kuna tatizo. Sasa tuondoke.